Sawa. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sawa, tunaanza sasa somo letu. Ili somo nimeliahidi siku nyingi sana, karibia mwaka nimeliahidi, na watu wengi sana wamekuwa wakisema, baba mwalimu, mchungaji, tufundishe hili somo la aina tatu za ukuhani, trois sortes de sacerdoce. Aina ngapi? Tatu. Za nini? Za ukuhani. Sababu hii imekuwa shida nyingi sana, kubwa sana katika siku za leo. Watu wengi sana wamekuwa wakichanganya mambo katika kujua jinsi gani ya kumtumikia Mungu. Watu wengi sana wako katika confusion, wanachukua mambo ya agano fulani ya agano la kale wanayaingiza katika agano jipya, wanachukua katika mambo ya ukuhani fulani wanayaingiza katika ukuhani ambao sio, na hivyo basi wanamtumikia Mungu kazi katika kuchanganyikiwa bila kujua. Amen.
Amen.
Na hiyo imekuwa shida kubwa, hiyo imeleta matatizo mengi sana katika waabudio. Unajua, nimezunguka kidogo hapa katika nchi za Afrika Mashariki na zaidi ya Afrika Mashariki, nimekuja gundua katika makanisa haya ya kimadhehebu kuna matatizo mengi sana. Watu hawajui wanamtumikia Mungu katika wakati gani, na wakati huu tuko katika ukuhani upi, na Mungu anatendewa kazi kivipi, hawajui. Kwa hiyo nikaona ni muhimu pia, baada ya watu kuomba, nikaona pia ni muhimu kuleta hili somo la watu wafahamu aina tatu za ukuhani.
Kuhani.
Aya, sasa hatuwezi ongea aina tatu za ukuhani kama sijaongea kwanza ukuhani ni kitu gani. Amen.
Amen.
Kwa hiyo il faut d'abord tuonyeshe watu ukuhani ni nini. Qu'est-ce que le sacerdoce? Ukuhani ni kitu gani? Naanza kuonyesha ukuhani ni nini. Hebu fungua kitabu cha Waebrania sura ya 5 mstari wake wa kwanza. Waebrania 5:1.
Tunasoma waraka wa kwanza, waraka wa kwa Waebrania
Waraka kwa Waebrania, yes.
sura ya 5 na mstari wa kwanza.
Anza mstari wa kwanza kushuka, ndio.
Maana kila kuhani mkuu aliyetwaliwa
Maana kila kuhani mkuu aliyetwaliwa katika wanadamu
katika wanadamu amewekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya msu Mungu.
Okay, twende polepole hapo. Eti maana kila kuhani mkuu aliyetwaliwa miongoni mwa wanadamu amewekwa tena miongoni mwa wanadamu kwa ajili ya mambo ya usio nani? Mungu.
Mungu.
Kwa hiyo kuhani ni mwanadamu aliyechaguliwa miongoni mwa wanadamu kwa ajili ya mambo ya musio nani? Mungu.
Mungu.
Endelea, endelea.
Ili atowe matoleo
Sikia sasa kazi za kuhani hizo. Atowe kwanza matoleo,
na zabihu kwa ajili ya dhambi.
dhabihu kwa ajili ya nini? Ya dhambi. Okay. Kwa hiyo kuhani, nafikiri unaweza ukaishia hata hapo, tutaendelea hata baadaye. Kwa hiyo kuhani ni nani kiharaka haraka? Kuhani, mnanipata vizuri?
Ndio.
Mungu baada ya kuumba mwanadamu na vitu vingine vyote, aliweka taratibu ili kumlinda mwanadamu katika mapenzi yake na kumrejesha mwanadamu kwake yeye Mungu. Unanipata vizuri eh? Sasa umoja wa hizo kazi, umoja wa hizo taratibu za kiungu ambazo zina lengo la kumrejesha mwanadamu katika mapenzi makamilifu ya Mungu. Sababu kuna mapenzi ya Mungu aina mbili. Kuna mapenzi makamilifu ya Mungu na kuna mapenzi ya kuruhusia. Sasa umoja wa zile process, umoja wa zile kazi, umoja wa zile pilika pilika za Mungu kutaka kumrejesha mwanadamu arudi kwake, pale Mungu anatumia mwanadamu, zile kazi za kumrejesha mwanadamu aje kwa Mungu ndo zinaitwa ukuhani. Yaani kuhani ni nani au ukuhani ni nini? Ukuhani ni kazi ya kiungu ya Mungu kwa wanadamu ili kusaidia wanadamu.
Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anajisema mimi ni kuhani, maana yake si kingine, maana yake mimi ni mtumishi wa Mungu kwa wanadamu. Basi mimi ni mwanadamu ambaye nimechaguliwa na Mungu kufanya kazi ya Mungu. Huyo ndo anaitwa nani? Kuhani.
Kuhani.
Kwa hiyo ukuhani ni nini sasa? Ukuhani sasa ni zile kazi za Mungu, sawa? Kazi za Mungu, kazi za Mungu kupitia mwanadamu. Unasikia vizuri hapo eh? Kazi za Mungu kupitia mwanadamu, kupitia mwanadamu, mwanadamu ili kumrejesha mwanadamu kwa Mungu. Kumrejesha mwanadamu kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Huyo ndio inaitwa sasa ukuhani, c'est ça le sacerdoce. Yaani ni kazi za Mungu, kazi za Mungu kupitia mwanadamu au Mungu mwenyewe, au Mungu mwenyewe, au Mungu mwenyewe, ili kumrejesha mwanadamu kwa Mungu.
Mwenyewe.
Ndio inaitwa ukuhani. Si mnaelewa hapo ukuhani ni nini? Ina maana hivi kisi niko hapa mimi nafanya kazi ya ukuhani.
Ya ukuhani.
Hata na wewe kisi umekuja kusikia leo unafanya kazi ya ukuhani.
Ya ukuhani.
Kwa hiyo ukuhani sio kitu kimoja cha ajabu sana ambacho utacomplicate watu. Ukuhani tu ni kazi za kiungu za Mungu za ambazo zina lengo ya kumrejesha mwanadamu kwa Mungu. Ndo kazi za ukuhani.
Ukuhani.
Na yule anayefanya hizo kazi ndo anaitwa nani?
Kuhani.
Kuhani. Voilà. Sawa? Nafikiri tunaelewana. Kwa hiyo anayefanya hizo kazi za kiungu ili kumrejesha mwanadamu kwa Mungu ndo anaitwa kuhani.
Ndiyo. Kuhani.
Sasa ili kwamba kuwe ukuhani, ili kwamba ukuhani ufanye kazi, kunahitajika mambo manne makubwa. Tunapatana vizuri eh? Kwanza, ili ukuhani uwepo, kwanza kunahitajika kuwe nani?
Kuhani.
Kuhani. Jambo la pili, ili kazi ya kuhani itendeke, kunahitajika kuwe madhabahu. Madhabahu. Jambo la tatu, ili kazi ya ukuhani itendeke, kunahitajika kuwe dhabihu. Dhabihu. Jambo la nne, ili kazi ya ukuhani itendeke, kunahitajika kuwe wanadamu. Sawa? Wanadamu.
Wanadamu.
Sababu gani? Hawa wanadamu ndo watakaopata faida ya hii dhabihu iliyowekwa kwenye haya madhabahu na huyu kuhani. Sababu ambaye anasimamia haya yote anaitwa Mungu.
Mungu.
Kwa hiyo pasipo madhabahu, bila dhabihu, bila wanadamu, hakuna kazi ya ukuhani. Sasa kwa nini Mungu aliweka hii system? Mungu aliweka hii system ili amrejeshe mwanadamu, mwanadamu amsogelee Mungu. Ndio lengo kubwa tu. Mwanadamu awe karibu na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Hivi mnanielewa vizuri eh?
Ndiyo.
Nafikiri hapa hivi mnaelewa, mmeelewa ukuhani ni nini. Hebu rudilia tena pale katika kitabu cha Waebrania 5. Anza mstari wake tena wa kwanza.
Maana kila kuhani mkuu,
Maana kila kuhani mkuu, sababu kuna makuhani aina mbili. Tutayaona huko mbele baadaye. Sawa? Kuna kuhani mkuu na kuna kuhani. Sawa? Kuhani mkuu na kuhani. Kuhani mkuu, hatujaingia katika aina tatu za ukuhani. Ningali bado naeleza ukuhani ni nini. Sawa? Lakini tukiingia katika aina ya kwanza ya ukuhani, utakuja kuta, tukiingia katika aina ya pili ya ukuhani, tuanzie hapo. Utakuja kuta katika aina ya pili ya ukuhani kuna kuhani mkuu ambaye ni Haruni na makuhani ambao ni wana wa Haruni.
Unaona? Kwa hiyo katika ukuhani kuna aina pia za ukuhani. Kuna kuhani na kuhani mkuu. Ila tutaona hivyo vizuri baadaye. Endelea kusoma.
Maana kila kuhani mkuu
Maana kila kuhani mkuu
aliyetwaliwa katika wanadamu
aliyetwaliwa katika wanadamu. Sababu gani? Sikiliza hapa. Kila kuhani mkuu aliyetwaliwa katika wanadamu. Sababu ni nini? Sababu ni katika aina ya tatu ya ukuhani, kuhani mkuu hakutwaliwa katika wanadamu. Tutaiona vizuri wakati tutaanza aina ya tatu ya ukuhani. Unajua hili somo ni muhimu sana tena sana, na lazima tufundishe watu hili, sababu watu wasipoelewa aina za ukuhani wanafanyia Mungu kazi bila kujua wanafanya nini. Anaenda kanisani tu, anarudi tu, hajui yuko wakati gani, hajui ni ujumbe gani, hajui anafanya kazi katika ukuhani gani, hajijui kama yuko wapi. Yeye anachojua tu ni kufika, anahubiri, acha zambi, acha zambi, and then anarudi nyumbani. Yaani hajui anafanya nini, hajui iko mtoto wa uzao gani, hajui kitu. Yaani yeye aliota tu ndoto tu, akaona tu maono, ninahubiri, boom, na akaanza kuhubiri. So hivyo ndivyo watu wengi wameingia katika kazi bila kwanza kujijua wao ni akina nani. Sasa ikiwa unatumikia Mungu kazi na hujijui wewe ni nani, hujijui unafanyia Mungu wapi kazi fasi gani, hujui kama uko Rwanda, kama uko Kongo, hujui. Hujui kama uko katika ukuhani gani, hujui, ufahamu chochote. Wewe unachokijua tu ni kuhubiri na kurudi nyumbani, unasubiria mnyakuo. Sasa utanyakuliwa aje? Wapi? Utaenda wapi na hujui chochote? Ndio maana wengi wana imani la uponyaji, lakini hawana imani la kunyakuliwa.
Kunyakuliwa.
Endelea kusoma.
Amewekwa kwa ajili ya wanadamu
Aha, eti kila kuhani mkuu aliyetwaliwa kwa wanadamu amewekwa kwa ajili ya wanadamu
katika mambo yamuhusuyo Mungu,
katika mambo yanayomuhusu Mungu,
ili atoe matoleo na dhabihu kwa ajili ya dhambi,
ili atoe matoleo na dhabihu kwa ajili ya dhambi,
awezaye kuwachukulia kwa upole wao wasiojua na wenye kupotea.
Amen. Unaweza ukiishia hapo. Kwa hiyo Mungu aliweka utaratibu huo ambao uliitwa utaratibu wa kikuhani.
Kikuhani.
Na Mungu akasema ya kwamba ili mimi Mungu, sababu Mungu aliweka mambo yake, aliweka process zake, ili mimi Mungu nisamehe dhambi, inabidi achinjiwe nini? Nyama.
Nyama.
Yes, mlete nyama, huyu nyama achinjiwe ili kwamba niweze kusamea nini? Dhambi. Tunaelewa vizuri hapo? Na hiyo ambayo tumesema ni dhabihu, dhabihu hiyo ambayo tumesema hapa, mimi nimewaambia ili kazi ya ukuhani iwepo inabidi kuwe kuhani, inabidi kuwe madhabahu, inabidi kuwe dhabihu na inabidi kuwa mwanadamu. Ili sababu hii kazi ya ukuhani lengo kubwa ni kumuunganisha mwanadamu na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Kwa hiyo kazi ya ukuhani bila mwanadamu haina kazi. So unaona hapo? Kwa hiyo lazima mwanadamu awepo ambaye atakwenda kuunganishwa na nani? Na Mungu.
Na Mungu.
Sasa nani atafanya hii kazi ya kumuunganisha huyu mwanadamu na Mungu? Ni kuhani.
Kuhani
Sasa huyu kuhani naye ataifanyia wapi? Kwenye madhabahu. Na kwenye madhabahu ataenda na nini? Na dhabihu.
na dhabihu.
Unapata vizuri hapa? Baada, sababu hii kazi yote inatendeka na vitu vinaitwa vyombo vya ukuhani, ambavyo ni vyombo vitakatifu. Vyombo
Vitakatifu.
vitakatifu. Ndio maana chombo cha ukuhani kinawekwa wakfu pia, sababu katika Agano la Kale kulikuwa upako aina tatu. Sawa vizuri hapa eh? Kulikuwa upako wa kwanza. Upako wa kwanza, subiri nivute hapa haraka haraka. Upako wa kwanza ni ambaye alikuwa anapewa upako, sababu kuna tofauti pia kati ya upako wa mafuta na mafuta ya upako. Kuna tofauti kati, tutasoma vyote katika maandiko. Kuna tofauti kati upako wa mafuta na mafuta ya upako.
Ya upako.
Ni mambo mawili tofauti. Yale aliyofanya ile ambayo Musa alikuwa anatumia, sababu nisema kulikuwa watu aina tatu au vitu aina tatu ambavyo vilikuwa vinapewa kwa upako. Upako wa kwanza aliyekuwa anapewa upako ni mfalme.
Tuko pamoja? Kabla ya kutawaza mfalme katika Agano la Kale, lazima mfalme kwanza anawekwa mafuta ya upako. Hapana upako wa mafuta. Mafuta ya upako.
Ya upako
Na haya mafuta ya upako haya yalikuwa special, ni Mungu aliyeambia Musa kuyatengeneza. Na Mungu alikataza mtu yoyote kuweza kuya reproduire, yani kufanya reproduction ya hayo mafuta tena, kuyazalisha tena.
kuyazalisha
Hayakukuwa tu mafuta tu ya Olivier, ndo nini mzabibu, ndo Olivier
ya mti wa mzabibu.
ya mti wa mzabibu, hapana. Ilikuwa ile, alafu ndani tena kunawekwa vitu vingine ambayo ilikuwa siri ya Mungu peke yake. Kwa hiyo sasa haya mafuta ambayo kwenye madhehebu wanamimina watu wanapomweka wakfu, niliuliza rafiki yangu moja, haya ni mafuta gani? Na umeyatoa wapi? Sababu nimekuambia kwamba kuna tofauti kati ya mafuta ya upako, sawa, na upako wa mafuta.
Wa mafuta.
Katika Agano Jipya sisi tuko na upako wa mafuta, unaona, ambao tutaisoma katika maandiko. Hatuna mafuta ya upako. Mafuta ya upako ilikuwa special na ni Mungu alitengeneza na akawapa makuhani wakuu, na haikukuwa tu mafuta tu ya Olivier, kulikuwa na vitu vingine, na Mungu alikataza ile mafuta isizalishwe tena, mtu yeyote asizalishe. Mungu akasema kwamba yeyote atakayeyazalisha hayo atakufa. Sasa wewe kanisani kwenu kuko mafuta ya upako, ilitoka wapi? Na mimi nikasema ya kwangu nimetoa Israeli. Umetoa Israeli kwa nani? Haleluya. Kwa hiyo wa kwanza ni mfalme ambaye alikuwa anapewa upako. Wa pili ni nabii. Sawa? Wa pili ni nani?
Ni nabii.
Nabii. Kwa kumuweka nabii ilibidi na yeye apewe nini? Upako. Huyu nabii, un prophète. Sasa mnaelewa vizuri nabii? Aha. Naye anawekwa nini? Upako. Watatu ni kuhani. Ili uwekwe kuwa kuhani, unapewa nini? Mafuta ya Na wa mwisho ni hekalu.
Mafuta ya upako.
Hii ya hekalu hii itakuja kuonyesha baadaye. Kwa hiyo hawa ndo watu wanne au vitu, sababu hii hekalu pia ni mwanadamu. Utasema hekalu pia ni mwanadamu. Hekalu pia ni nani?
Ni mwanadamu.
Ni mwanadamu. Hebu twende haraka haraka hapa tusiponde muda mwingi. Kwa hiyo sasa Mungu katika uungu wake yeye akaona ya kwamba lazima aweke hizo taratibu ili kujenga uhusiano wake bora yeye na mwanadamu.
Na mwanadamu.
Kwa hiyo mwanadamu yeyote alipokosea, Mungu ndiye aliyepanga hivyo kabla kujawa lolote, na ndo inaitwa ukuhani wa kwanza ambao unaitwa le sacerdoce universel. Lakini kabla sijaenda kwenye ukuhani wa kwanza, kabla sijaanza kuambia ukuhani wa kwanza, nataka niwaambie kitu kimoja kwamba katika ukuhani kuna kitu kinaitwa chimbuko. Chimbuko. Sawa? Katika ukuhani kuna kitu kinaitwa chimbuko au ordre, order. Order kwa Kiingereza. Kwa Kiswahili nimetafsiri chimbuko. Sawa vizuri? Hebu fungua kwanza haraka hapo. Fungua haraka kabla sijaanza kwenye ukuhani wa kwanza. Naomba tusome kwanza hapa sababu watu msipoelewa hii introduction itakuwa vigumu kuelewa. Fungua Waebrania. Waebrania sura ya 7. Waebrania sura ya 7
Mstari
mstari wake wa 11.
Waebrania 7:11 inasema hivi: basi kama ukamilifu uliokuwepo wa ukuhani wa Lawi, maana watu wale waliipata sheria kwa huo, kulikuwa na haja gani tena ya kuhani mwingine ainuke kwa mfano wa Melkisedeki,
Inasema basi Kwa mfano wa Melkisedeki. Endelea hapo mbele.
kwa mfano wa Melkisedeki, wala asihesabiwe kwa mfano wa Haruni.
Wa Aruni. Sasa Kiswahili kimetafsiri mfano. Tafsiri mbaya sana, sio mfano wa. Hebu soma kwa Kiswahili, kwa Kifaransa.
Tunasoma 7:11 kwa Kifaransa.
Yes, soma kwa Kifaransa hapo tusikie.
Inasema hivi: Si donc la perfection avait été possible par le sacerdoce lévitique,
Si donc par le sacerdoce lévitique,
car c'est sur ce sacerdoce que repose la loi donnée au peuple, qu'était-il encore besoin qu'il parît un autre sacrificateur selon selon l'ordre de Melchisedec et non selon l'ordre d'Aaron.
l'ordre de Melchisedec, selon l'ordre d'Aaron. Ordre au nisome kidogo kwa Kiingereza tena, nisome kwa Kiingereza. Nimesema Waebrania
7:11.
7:11. Usubiri nisome kwa Kiingereza pia. Kwa Kiingereza inasema hivi kwa Kiingereza: If therefore perfection were by the Levitical priesthood, for under it the people received the law, what further needs was there that another priest should rise after the order of Melchizedek and not called after the order of Aaron? Order. Sasa Kiswahili kimetafsiri kwa mfano. Yaani tafsiri ya Kiswahili hapo imeenda vibaya, sio kwa mfano. Kwa hiyo sasa nimetaka niwaonyeshe kwamba kuna kitu kinaitwa chimbuko au oda katika ukuhani, na katika ukuhani kuna oda mbili au kuna chimbuko mbili. Hii ndio introduction, lazima watu waelewe vizuri hii introduction. Chimbuko la kwanza ni chimbuko la nani? La
Melkisedek,
Melkisedeki. Na chimbuko la pili na ndo la mwisho, chimbuko la nani? La Aruni.
Aaron, Aruni,
Aruni ambaye ni mtoto wa kabila gani? La
Kilawi,
Kilawi. Tunajua sote Aruni. Aruni si ni mkubwa wake wa Musa? Ehe, kaka yake ya nani?
Ya Miriam,
Ya Miriamu. Mtoto wa nani? Wa Amramu na nani?
wa Amram Na Jokebed.
Na Jokebede. Kwa hiyo Musa, Aruni tunamfahamu vizuri. Sasa hawa wawili hawa Melkisedeki na Aruni ndizo oda mbili. Ce sont là les deux ordres dans le sacerdoce. Les deux ordres sacerdotales. Ndizo taratibu, ndizo chimbuko mbili au ndivyo vyanzo viwili au ndiyo mifano miwili mikuu katika swala la ukuhani. Ni aidha uko kuhani katika utaratibu wa Melkisedeki au uwe kuhani katika utaratibu wa Aruni.
Wa Aruni.
Niwaambie haraka haraka tofauti kati ya hizi oda mbili. Wakuhani au makuhani katika utaratibu wa Melkisedeki, hawa wanaitwa kuhani wa kifalme. Makuhani wa nini?
Wa kifalme.
Wa kifalme. Yaani hapa umekuwa mfalme tena kuwa kuhani.
Kuhani.
Na makuhani katika utaratibu wa Aruni wao ni makuhani tu, lakini sio tena wafalme. Sababu tunajua sote katika Agano la Kale Mungu aliwapa ukuhani watu wa kabila la Lawi, na katika kabila la Lawi Mungu akachagua familia au nyumba ya Aruni.
La
Hao walikuwa tu makuhani, na Mungu akawapa ufalme watu wa kabila la Yuda.
La Yuda.
Kwa hiyo watu wa kabila la Yuda ndo walikuwa wafalme na watu wa kabila la Lawi ndo walikuwa makuhani.
Makuhani.
Sasa katika ukuhani wa oda ya Melkisedeki, maana yake unakuwa kuhani mfalme, na unaweza usitoke katika nyumba ya nani?
Ya Aruni.
Ndo maana Yesu bado naona sasa kama natambukia mambo lakini ndo maana Yesu ambaye sio wa kabila la Aruni, sio wa kabila la Kilawi, Yesu alizaliwa wa kabila la Kiyuda, si tunajua sote hivyo, ambaye sio wa kabila la Kilawi, ila akaja akawa kuhani mkuu. Sasa jiulize, Yesu ambaye sio Mlawi ila Yesu ni wa kabila amekuwaje sasa kuhani wakati kuhani anapaswa awe wa kabila
La Yuda, la Lawi?
Yesu amekuwa kuhani kwa sababu yeye ni kuhani katika utaratibu wa nani?
Wa Melkisedeki.
Wa Melkisedeki. Na utaratibu wa Melkisedeki unakuwa kuhani tena
mfalme.
Kwa hiyo hizo ndo oda mbili katika
Ukuhani.
Nafikiri nimepata vizuri hapa.
Tayari.
Aya, sasa tuanze katika aina ya kwanza ya ukuhani. Sisi tuko vizuri hapa hivi? Kuna swali hapa hivi?
Nani mwenye kuwa na swali? Mwenye kuwa na swali aulize. Hili ni darasa.
Swali ni moja hapa.
Uliza swali.
Tulipenda kujua hiyo chimbuko.
Okay.
Kwa matamshi mengine inaweza ikawa ndo ukoo.
Yeah, ukoo, lakini sasa unajua hili chimbuko ni mbali sana na ukoo, sababu ni kama kitu ambacho kinakamata source yake kwa Mungu mwenyewe. So unaona hapa, kwa sababu huyu Melkisedeki ni nani? Si ni mahubiri ya nabii hayo eh? Huyu Melkisedeki ni Mungu mwenyewe, ni Yesu mwenyewe. Unaona, ndio maana nimetumia neno chimbuko, sababu hii haitokani na mwanadamu. Sawa, umepata vizuri hapo?
Tayari.
Okay. Kuna swali lingine kabla sijaanza?
Wanasema hakuna.
Hakuna swali lingine eh?
Ndio.
Aya, sasa tunaanza aina ya kwanza ya ukuhani ambayo inaitwa ukuhani wa jumla. Ukuhani wa jumla. Ukuhani wa jumla. Sawa. Sasa hapa tunaanza mambo. Mambo inaanza. Ukuhani wa jumla. Ukuhani wa jumla ni nini? Au ukuhani wa wote? Kwa Kifaransa inaitwa le sacerdoce universel. Mungu, sababu ukuhani unabadilika. Ukuhani unafanya nini? Unabadilika.
Unabadilika.
Embu ingia kwanza, rudi kwanza katika Waebrania 7:11.
Waebrania 7:11 inasema hivi.
Okay.
Basi
kama
ukamilifu uliokuwepo kwa ukuhani wa Lawi, maana watu wale waliipata sheria kwa huo.
Waliipata sheria kwa huo.
Kulikuwa na haja gani tena ya kuhani mwingine ainuke kwa mfano wa Melkisedeki, wala asihesabiwe kwa mfano wa Haruni?
Ya kuhani mwingine Melkisedeki, Haruni. Shuka hapo chini sasa.
Maana ukuhani ule ukibadilika,
Ukuhani ule ukibadilika, nini pia kinabadilika?
Hapana. Ukuhani ule ukibadilika, hapana budi sheria nayo ibadilike.
Hapana budi sheria nayo, sheria nayo. My God, ndio maana hili somo ni muhimu sana. Hapana budi sheria nayo inabadilika.
Ibadilika.
Tunajua sote wasomi wa Biblia kwamba sheria za Musa zilikuwa 613. Sawa? Sheria za Musa zilikuwa 613. Sasa kabla ya hizi sheria za Musa, kabla Mungu hajampa, sababu hizi sheria 613 zimetengwa katika vitengo vitatu vikubwa. Unajua kuna mambo tutaona hapa mazito ambayo yatawasaidia. Kitengo cha kwanza ni sheria, le loi morale. Tunaweza ziita aje kwa Kiswahili? Le loi morale.
Sheria za maadili.
Sheria za maadili, eh? Okay. Yeah. Sheria za Maadili.
maadili.
Okay. Ha. Sheria za maadili. Yaani katika Wayahudi Mungu alikuwa amewapa sheria za maadili. Unapaswa kutembea hivi, usiibe, usiue, usizini, sheria za maadili. Sawa? Sheria za pili ilikuwa les lois sociales ou les lois civiles.
Sheria za kijamii.
Sheria za kijamii, yes. Ah, wewe ni tafsiri mzuri sana. Sheria za kijamii, sheria za kijamii, Zile ambazo zinakusaidia wewe kujua kuishi na wengine, sawa?
Kijamii.
Na zile ambazo mtu akipiga mwenzake kofi na yeye wanamrudishia.
Anamrudishia.
Wewe uking'oa jino na wewe wanakung'oa nini?
Jino.
Ukibaka mtoto wa watu unalipa pesa. Yaani ni nyingi sana. Alafu kulikuwa zingine zinaitwa les lois cérémoniales, zile ambazo
Sheria za kwenye masikukuu.
Za Ceremonial kama kwenye masikukuu, lakini Kwenye masherehe, lakini kama vile zile ambazo zinaruhusu kuhani kuingia kuabudu Mungu.
Ceremonial. Sherehe.
Kama vile ukitaka kwenda pale kwenye madhabahu lazima unavaa hivi, lazima zile zinaitwaje zile kwa Kiswahili kizuri?
Zile
Kama vile sheria tutaziitaje hizo? Kama sheria za Za maabudio,
Mtindo ambao kuhani anapashwa kufanya wakati anataka kuingia katika
Mfano ni huu. Yes, zile sheria ambazo ukifanya dhambi unabeba kondoo wako, wanamchinja kuhani, unafanya hiki, unachinja kondoo, unaweka mkono juu ya kondoo, unachukua yale maji. Zile sheria za kuhani mkuu, anaingia pale mara moja kwa mwaka, anavaa hivi nini, zile sheria tusijui niziite sheria za kiibada, kitu kama hicho, au
Au ni mikakati ya ibada.
Yeah. Okay, tuziite basi sheria za kiibada. Kwa Kifaransa tunaita les lois cérémoniales. Sheria tuseme tu za kiibada vile Waswahili wataongeza wenyewe huko. Kwa hiyo hii ndio ilikuwa jumla ya hizi sheria 613 ambazo Mungu alikuwa ameweka. Sasa hizi sheria za kimaadili Mungu aliziweka kabla, sababu zinatembea na mwanadamu yoyote chini ya ardhi. Huna haja ya kuambiliwa kwamba usiue. Kila mtu anajua kuua ni dhambi, uambiliwe au usiambiliwe. Hivi tunapatana vizuri hapa?
Ndio.
Kwa hiyo sasa, hebu nivute hapa haraka haraka, tuendelee hapa vizuri vizuri sana, sababu nina mengi ya kuandika hapa. Kwa hiyo sasa, kitu ninacholenga hapa ni hiki: ukuhani wa jumla ni ukuhani ambao Mungu mwenyewe ndiye aliyeufanya, sababu huu ukuhani wa jumla huu ulianzia mbinguni. Hebu fungua Biblia yako katika kitabu cha Petro wa kwanza. Petro wa kwanza, Yes, 1
Petro wa kwanza. Petro wa kwanza 1
anza 17.
Waraka wa kwanza wa Petro 1 17.
Yes, 1 17.
Nasema hivi
Inasema
1:17 tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Na ikiwa mnamwita Baba yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadiri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni.
Kwa kadiri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa duniani kama wageni. Endelea.
18 nasema nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo,
Fahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo,
kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwanakondoo asiye na ila asiye na waa, yani ya Kristo.
kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila asiye na waa, yani ya Kristo. Mstari wa ngapi huo?
Hapa tuko kwenye mstari wa 18.
Ehe, endelea.
20, 19. 20 nasema naye amejulikana kweli tangu zamani.
Voila, twende sasa polepole hapo. Hii ndio inaitwa le sacerdoce universel, ukuhani wa jumla, ukuhani wa wote. Yaani Mungu alianza fanya kazi ya ukuhani akiwa mbinguni yeye mwenyewe. Si mnaelewa hapo? Yaani Mungu alianza fanya kazi ya ukuhani akiwa mbinguni kabla hajaja hata duniani. Hauelewi?
Tunaelewa hapo.
Maana yake alianza kumtoa Yesu kuwa mwana kondoo, na Yesu mwenyewe hajazaliwa duniani, bado yuko mbinguni. Na gisi Mungu alivyofanya kazi ya kuhani ya kumtoa Yesu kuwa mwana kondoo kwenye madhabahu, si ndio? Au hujapata picha hapo?
Tayari.
Yaani dhabihu hapo ni nani?
Ni Yesu.
Ni Yesu mwenyewe. Kuhani hapo ni nani?
Ni Mungu mwenyewe.
Ni Mungu mwenyewe. Madhabahu ni wapi? Ni msalaba wa Golgotha. Watu ni wanani? Ni sisi.
Ni sisi.
Ndio maana sisi tulikombolewa kabla hatujazaliwa. Nzito hiyo, eh?
Kulifanyika kazi ya ukombozi ya ukuhani
Ya kazi ya ukuhani na sisi bado hatujazaliwa.
na sisi
Tayari Mungu alishaanza fanya nini? Ukuhani
Ukuhani.
Kabla Haruni hajakuwepo, kabla Lawi hajazaliwa, angali ndo sababu huu ukuhani wa jumla uko katika ule oda. Hivi utaweka ukuhani wa jumla kwenye oda gani?
Kwenye oda ya Melkisedeki.
Kwenye oda ya Melkisedeki. Huwezi weka ukuhani wa jumla kwenye oda ya Kilawi.
Ya Kilawi.
Hapana. Au kwenye oda ya Haruni. Utaweka kwenye oda ya Melkisedeki.
Melkisedeki.
Sababu hapa wakati Mungu anafanya kazi ya kikuhani, yeye tena alikuwa mfalme.
Mfalme.
Kwa hiyo kazi ya kikuhani Mungu alianza kuitenda kabla hata mwanadamu hajazaliwa. Endelea hapo.
Naye amejulikana kweli tangu zamani,
Eti amejulikana kweli tangu zamani,
kabla haijawekwa misingi ya dunia.
Kabla unasikia sasa hapo eh? Kabla haijawekwa misingi
ya dunia,
tayari Yesu ameisha kufa msalabani, na tayari wanadamu wameisha kombolewa, tayari tumeshasamehewa dhambi, na kabla misingi ya nini haijawekwa
ya dunia.
So unaona jinsi gani Mungu anaanza fanya kazi ya ukombozi. Hebu ruka haraka haraka katika Ufunuo.
Tunakwenda kwenye Ufunuo
ya Ufunuo 13.
Ufunuo 13 na mstari wa
8.
Ufunuo 13 mstari wa 8 inasema hivi.
Inasemaje hapo?
Ufunuo 13:8 inasema na watu wote wakao juu ya nchi,
watu wote wakao juu ya nchi
watamsujudu,
watamsujudu
kila ambaye jina lake alikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
Kila yaani maana majina yaliandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo kabla misingi ya dunia haijafanya nini?
Haijawekwa.
Sasa watu wanaimba leo, andikisha, jiandikisheni majina yenu. Mimi najiuliza jamani, majina hayaandikwi leo, majina yalishagaandikwa. Nimeona mchungaji mmoja, baba, leo Mungu andika jina langu, andika. Aliandike wapi tena? Hakuna kitabu tena cha kuandika majina. Majina alishagaandikwa tangu zamani, tangu zamani, tangu zamani.
tangu zamani,
Ina maana dhabihu hiyo ikaanza kufanyika tangu zamani, kabla misingi ya dunia haijafanyikwa, haijawekwa. Bwana tayari akawa
kuhani.
Hebu ruka haraka katika Ufunuo hiyo 5:8.
Ufunuo 5:8 inasema
8 mpaka 12, muda ukituruhusu.
Ufunuo 5:8 inasema hivi.
Inasemaje?
Hata alipokitwaa kile kitabu,
alipokitwaa kile kitabu, kumbuka hapo ni mbinguni hivyo.
Hao wenye uhai wane, na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo, kila mmoja wao ana kinubi, na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu.
wenye uhai wane 24 mbele za mwana kondoo, kila mmoja wao ana kinubi vilivyojaa Ina maana tulianza kuomba kabla dunia haijaumbwa. Sababu hiyo kazi ya ukuhani hiyo inafanyika na dunia haijaumbwa. Can you hear that? Hiyo kazi ya ukuhani hiyo inafanyika na dunia haijafanya nini?
Haijaumbwa.
Haijaumbwa, dunia haijakuwepo. Tayari maombi yetu yanaanza kuonekana. Hebu nenda haraka katika Matendo ya Mitume 2.
Matendo ya Mitume 2
22.
Tunasoma kitabu cha Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume 2.
Matendo ya Mitume 2 mstari wa
22 hivi mpaka 26, lakini naona tutafika huko sababu muda hutaruhusu kwenda mpaka 26. Ila watasoma nyumbani watasoma Matendo ya Mitume 2:22 hadi 26.
Sisi tunasoma, tunaanzia kwenye 22.
Ya, anzia 22.
Enyi waume wa Israeli,
enyi waume wa Israeli,
sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti,
Yesu wa Nazareti,
mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu,
mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake
kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu, kama ninyi wenyewe mnavyojua. Mtu huyu alipotolewa
Mtu huyu alipotolewa
kwa shauri la Mungu,
kwa shauri la Yesu. Alitolewa kwa shauri la nani?
La Mungu.
Alitolewa kwa shauri la nani?
La Mungu.
Yaani Yesu ndio maana usiseme eti shetani alimuua Yesu. Hapana, haiwezekani. Amen.
Amen.
Yesu alitolewa kwa kusudi la Mungu, kwa shauri ya Mungu.
Alipotolewa kwa shauri la Mungu lililokusudiwa,
Lililokusudiwa, lilikusudiwa kabla misingi ya dunia haijakuwepo.
Na kwa kujua kwake tangu zamani,
Na kwa kujua kwake tangu zamani,
ninyi mkamsulubisha kwa mikono ya watu,
nyinyi mkamsulubisha kwa mikono ya wanadamu, watu wabaya, Mkamuua.
watu wabaya, mkamuua.
Hebu siishie hapo, muda wetu ni mchache sana na mambo ni mengi sana. Kifupi hapa tunaona kazi ya ukuhani wa jumla Mungu akaanza kuifanya yeye mwenyewe bila kuwapa wanadamu sheria yoyote, bila yeye Mungu mwenyewe akaanza bila hata wanadamu hawajakuwepo. Kwani mtapewa sheria wanadamu mlikuwepo? Hamkuwepo, hamjui lolote. Yeye Mungu mwenyewe akaanza kazi ya
Ya ukuhani.
Unaweza ukaenda haraka katika Waebrania hivi 13:8.
Waebrania 13:8.
13:8.
Waebrania 13:8 inasema hivi.
Inasema
13:8 yasema Yesu Kristu ni yeye yule jana na leo na hata milele.
Yesu Kristu ni yeye yule jana na leo hata milele. Endelea.
Msichukulie na mafundisho ya namna nyingine
Msichukuliane na mafundisho ya namna nyingine na ya kigeni,
na ya kigeni, maana ni vizuri moyo ufanywe imara
Ndo maana tunawafundisha ili moyo ufanywe imara kwa neema,
kwa neema, wala si kwa vyakula ambavyo wao walikwenda navyo hawakupata faida.
wala si kwa vyakula Ambavyo walikwenda navyo hawakupata faida.
10 nasema tuna madhabahu ambayo wale waihudumiayo,
10 nasema Tuna madhabahu ambayo wale wahudumiayo katika hiyo madhabahu
ile hema hawana ruhusa kula vitu vyake.
Ndo vitu vya heka. Endelea, endelea haraka haraka, muda
11 inasema maana wanyama wale ambao damu yao huletwa ndani,
Wanyama wale ambao damu yao huletwa ndani,
huletwa ndani ya patakatifu na kuhani mkuu kwa ajili ya dhambi.
Na kuhani mkuu kwa ajili ya dhambi. Endelea 12.
12 inasema kwa ajili hii Yesu naye ili awatakase watu kwa damu yake, damu yake mwenyewe aliteswa nje ya lango.
Kwa ajili hii Yesu naye awatakase wanadamu kwa damu yake mwenyewe aliteswa nje Ya lango. Sababu hii niliwaambia ili kwamba kuwe ukuhani inabidi kuwe vitu vinne. Cha kwanza ni kuhani, sawa? Cha pili ni nini?
Madhabahu,
Madhabahu.
Zabiu,
Cha tatu ni nini?
Zabiu,
Dhabihu. Cha nne ni nini?
Watu.
Watu. Na wakati inatolewa dhabihu ilikuwa inatolewa nje ya lango, na Yesu na yeye akaenda akatolewa nje ya lango katika ule mlima uitwao nini? Fuvu la kichwa. Ndo yani katika ukuhani wa jumla, kuhani ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Madhabahu ni ipi? Ni fuvu la kichwa. Dhabihu ni ipi? Ni Yesu mwenyewe. Watu ni wapi? Ni sisi wanadamu.
Sisi wanadamu.
Ina maana sisi tulikombolewa kabla dunia haijaumbwa. Damu ya Yesu tulikombolewa kwa damu ya Yesu kabla dunia haijaumbwa. Kabla tujazaliwa tulikuwa tumeshakombolewa. Sasa ili tuende haraka jamani, nahofia saa leo. Hiyo ukuhani wa jumla ukashuka ukateremka mpaka dunia.
Mpaka duniani.
Wakati wa kwanza unafika duniani ndio Mwanzo 3:21.
Mwanzo 3:21 yasema.
Mwanzo 3:21.
Mwanzo 3:21 yasema.
Inasema nini Mwanzo 3:21?
Inasema hivi. Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe
Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi Akawavika.
mavazi ya ngozi, akawavika.
Mnapata vizuri hapo eh? Ina maana Mungu aliua mnyama baada ya Adamu na Hawa kufanya dhambi. Mnapata vizuri hapo eh? Mungu kama kuhani akaja kufanya kazi ya
kikuhani.
Yaani ukuhani wa kijumla, le sacerdoce universel, unashuka kutoka mbinguni sasa unakuja anza kazi Duniani.
duniani.
Mungu akaua mnyama. Alipoua mnyama damu ikamwagika. Akawavika ngozi ya mnyama yenye kujaa damu. Unajua kwa nini?
Kwa sababu ile damu ndo kitu pekee, damu ndo kitu pekee ambacho kina uwezo wa kufunika dhambi. Kufunika dhambi.
Zambi.
Kufunika nini?
Zambi.
Dhambi. Au kufuta dhambi. Mungu yeye alijua kitu pekee ambacho kinaweza kufuta dhambi ni damu. Sababu mwanadamu aliumbwa kwa damu. Mnaelewa vizuri hapo eh? Kwa hiyo mwanadamu iko related kwenye damu. Damu ina mambo mengi eh? Ipo siku tutafundisha kuhusu damu, alafu tuonyeshe watu damu ya Yesu ni nini. Sababu watu wanasema sema wanaomba tu damu ya Bwana, damu hivi. Unaelewa damu ya Yesu ni nini? Au unafikiri damu ya Yesu ni ile ambayo ilidondoka pale, ni kama hii ya kwako? Unajua damu ya Yesu haikuwa damu ya mwanadamu. Baba yake ya Yesu ni nani? Ni Yusufu? Hapana. Yusufu sio baba yake ya Yesu. Na mtoto yuko na damu ya baba yake. Hivi unaona damu ya Yesu ni nini? Ni elimu kubwa, lakini tuache huko, tuendelee kwanza hapa. Kwa hiyo kwa jinsi damu ndo kitu pekee kina uwezo wa kufunika dhambi, ikabidi Mungu aje haraka akafanya mfano, sababu tayari alikuwa ameishafanya halisi. Ila halisi inasubiria itimie mwaka 0. Iende halisi azaliwe mwaka 0 mpaka atakapofikisha miaka 33, huyu bwana halisi ndo dhabihu halisi Ifanyike.
ifanyike.
Sasa kabla ya dhabihu halisi kukawa dhabihu za kimfano, ndio maana Mungu akashuka akaua nyama. Niwaambie ni nyama gani ambayo Mungu aliua siku ile akamvika Adamu na Hawa? Ilikuwa ngozi ya nyama gani? Haiko katika Biblia hii, sasa ni ufunuo. Ndio uzuri wa kuwa na nabii. Mungu aliua kondoo. Alichukua kondoo akachinja, akatosha ngozi. Mungu mwenyewe akachinja ngozi, akachukua ngozi ya kwanza akamvika Adamu, akachukua kondoo mwingine akachinja, akachukua ngozi ya pili akamvuka nani? Hawa. Pamoja na ile damu yote vile, wakawa wote wanadondoka damu. Kisha Mungu akawa sasa anatazama nini? Damu. Ndio maana hata elewi kwa Wabembe, sababu ya damu tu. Damu ni nini mkibembe?
Mshi.
Mshi. Sawa? Kama mtu jina lake ni Minji, Minji, sikuko mtu ukiona anaitwa Minji. Sasa wewe kama ni wa ukoo wa Minji unaitiwa damu ya Ya Minji.
Ya Minji.
Ndio maana unaitiwa Mshi Minji.
Minji.
Mshi Minji. Yaani wewe uko wa damu ya nani?
Ya Minji.
Ya Minji. Kwa mfano sisi hapa tuko bashi Mshirangi. Babu yetu alikuwa anaitwa nani?
Ilangi.
Ilangi. Ndiye babu yetu, ndiye babu yangu mimi alikuwa anaitwa nani? Ilangi. Sasa mimi ni wa damu ya Ilangi, ina maana nitaitiwa Mshi
Ilangi.
Mshi Ilangi.
Ilangi.
So unaona damu ni kitu kizito sana. Amen.
Amen.
Na ilikuwa ni damu pekee ndiyo ambayo ilikuwa na uwezo, damu pekee ndiyo ambayo ilikuwa na uwezo wa kufunika au kuvuta dhambi. Ndio maana ikabidi Mungu ashuke aje aanze kazi ya kikuhani wapi dunia? Unaweza ukafungua kitabu cha Methali.
Mithali
Methali 27:26.
Mithali 20 na ngapi?
27:26.
Mithali 27:26 inasema hivi.
Inasema aje?
Wana kondoo hufaa kwa mavazi yako.
Aha, unasikia? Wana kondoo hufaa kwa nini?
Kwa mavazi yako. Na mbuzi ni samani ya shamba.
Na mbuzi Ni samani ya shamba, ila kondoo Ndio maana niliwaambia Mungu aliua nyama gani?
Kwa mavazi yako.
Kondoo.
Kondoo.
Ili amvike Adamu na
Hawa.
Umepata picha hapo eh? Sasa nataka tusiende mbali sana sababu saa zangu ni chache, na leo nilikuwa nataka angalau nimalize hii episode 1. Mungu ni wengi sana, akaweka sheria ya kwamba katika huu ukuhani wa kijumla Ni wale wazaliwa wa kwanza tu ndio ambao watatekeleza ukuhani katika familia zao. Unapata vizuri hapa eh? Huo ukuhani wa kijumla huu ambao ndio ukuhani wa kwanza wa oda ya Kimelkisedeki, walikuwa tu ni wale makuhani wa kwanza, sababu Mungu samisha ushusha duniani, ila yeye Mungu sasa hatakuja kuchinja mnyama kwa kila mtu. Aha, ndio maana utaona katika Biblia ni wahesabilia hapa. Kaini alifanya ukuhani wa kijumla, Abeli alifanya ukuhani wa kijumla, si mnajua hivyo eh? Nuhu alifanya ukuhani wa kijumla, Abrahamu alifanya ukuhani wa kijumla, Ayubu alifanya ukuhani wa kijumla, Yakobo alifanya ukuhani wa kijumla. Wote walikuwa na hiyo tabia ya kumbebea Mungu nyama na kumtolea madhabahu. Amen. Sasa huu ukuhani wa kijumla huu ulitendewa pia na wapagani wengine ambao walikuwa na miungu yao, sababu kazi ya shetani ni kukopi kwa Mungu. Msifikiri kwamba ulitendewa tu na watu waliomwabudu huyu Mungu wa Israeli. Na hapa hivi Israeli haijakuwa, si mnajua hivyo. Wafilisti pia, Wayebusi pia, Wakanaani pia walikuwa wakifanya ukuhani huu huu wa kijumla, lakini kupitia mzaliwa Wa kwanza.
wa kwanza.
Na hata leo kuna watu wanafanya ukuhani wa kijumla katika familia zao. Hata leo wapo wanaita ule mzaliwa wa kwanza. Mimi nimeona hata katika baadhi ya makabila, kabila la Wamushi, mtu yani ule mkuu wa familia akifa, sawa, wanaita mtoto wake wa kwanza, hawezi ita mtoto wa pili. Ule ndio unaitwa ukuhani wa kijumla alioanzisha Mungu, lakini sio tena wanampa fimbo na wanampa mamlaka, anakuwa kuhani wa lile. Kwa hiyo kukiwa shida ni yeye sasa anakwenda kufanya kazi ya kikuhani. Hata katika mafamilia yetu leo huu ukuhani wa kijumla
unafanyika,
unatendeka mpaka leo hii. Huu ndio uliitwa ukuhani wa kijumla. Kwa kifupi, ukuhani wa kijumla ulianzishwa na Mungu mwenyewe na ni aina ya kikuhani ambayo Mungu aliitenda kwa ajili ya kuwasogeza wanadamu wamsogelee yeye Mungu kwa kuwasamea dhambi. Hiyo ndio iliitwa le sacrificature ou le sacerdoce universel. Nafikiri tunaelewa vizuri hapa. Kazi kubwa za kikuhani, lengo la kazi ya kikuhani ni lipi? Lengo ya kazi ya kikuhani ni malengo karibia manne au matano hivi, ila nataka niyataje hapa haraka haraka nisiyaingilie kindani, sababu nikiingilia kindani yanaweza yakachukue muda wangu mwingi sana. Lengo la kwanza la ukuhani au la kazi ya kikuhani kwa mtu au kwa mwanadamu, kwanza ni utakaso.
Utakaso.
Utakaso. Ina maana kuhani, utakaso dhidi ya dhambi. Dhidi ya nini?
Ya dhambi.
Ya dhambi. Mwanadamu atakaswe. Lengo la pili ya kazi ya ukuhani ni kumhesabilia mwanadamu haki. Kumhesabilia haki mwanadamu. Lengo la tatu la kazi ya kikuhani kumsogeza mwanadamu mbele za Mungu. Kumsogeza mwanadamu
mbele za Mungu.
Mwanadamu mbele za Mungu. Lengo la nne la kazi ya kikuhani lengo la nne la kazi ya kikuhani ni kumlinda mwanadamu na ubaya. Kumlinda mwanadamu na nini?
Na ubaya.
Na ubaya. Na lengo la mwisho, 1, 2, 3, 4, 5. Na lengo la mwisho haswa la kazi ya kikuhani ni kumfanya mwanadamu adumu kumtambua Mungu wake. Mwanadamu adumu kumtambua nani? Mungu wake. Kwa hiyo kwa ufupi sana, Hiyo ndio inaitwa ukuhani wa kijumla. Hiyo ukuhani wa kijumla leo hauna maswali mengi sana. Sijue kama kuna swali hapo. Yoyote ambaye ana swali kuhusu ukuhani wa kijumla anaweza akaulize, niko tayari ili niweze kuleta jibu. Kuna swali lolote kuhusu ukuhani wa kijumla? Est-ce qu'il y a une question?
Na swali?
Uko na swali? Unapandisha mkono, uko na swali?
Hakuna swali.
Hapana. Okay, hakuna swali. Asante. Sasa twende katika ukuhani wa pili. Baada ya Mungu kuendelea kufanya hiyo kazi yeye mwenyewe na kila mtu kuifanya katika familia yake. Sawa? Mungu anafanya yeye mwenyewe na kila mtu kuifanya katika familia yake. Ina maana tu yule mkuu wa familia, yani yule baba wa familia anageuka kuhani wa lile familia. Yule baba wa familia anageuka kuhani wa lile familia. Hivyo na hivyo Mungu akaona hapana, acha nistopishe haya mambo. Tunapatana vizuri eh? Mungu akastopisha hayo mambo ya kila mtu kufanya. Sasa hapa ndo tunaanza sasa. Hapa ndo tunaanza. Hii ya kwanza, hii ukuhani wa kijumla, hiyo hainaga matatizo mengi. Kila mtu waga anielewa kiurahisi. Sasa hii ya pili sasa ndio tunaanza mambo. Mungu akastopisha akasema, hapana. Acheni ya kwanza hivyo vya kila mtu kufanya. Ndiposa Mungu akaambia Musa. Sawa? Unaweza ukafungua Biblia yako katika kitabu cha Kutoka.
Kutoka.
Yes. Ndiposa Mungu akaambia Musa.
Kutoka ngapi?
Subiri kidogo hapa kidogo, mimi nifungue hapa alafu nikupe vesi nzuri zaidi baada ya mimi kufungua hapa pia. Kutoka okay. Kutoka si unaona hapa nimesoma mahali ambapo Biblia inasema kuhusu makuhani wa Midiani. Makuhani wa Midiani, kuhani wa Oni. Yaani hawa watu wapagani pia walikuwa nao pia wanafanya kazi ya ukuhani. Hapo nimesoma bali kuhani wa Oni. Umesikia, unaona walikuwa ni kuhani wa Mungu. Yaani wale watu wapagani pia walikuwa na wao pia wanafanya kazi ya ukuhani kupitia miungu wao. Ila Mungu na yeye kama yeye pia alikuwa pia anafanya kazi ya ukuhani kupitia watu wake. Hebu subiri nieleze kidogo hapa kabla ya kuanza kusoma. Ila weka tu vizuri hapo kitabu chako cha Kutoka. Baada ya Mungu kuona hili tatizo la huyu anafanya katika familia yake, huyu naye anafanya katika familia yake, huyu naye anafanya katika familia yake, Mungu akasema hapana, hapana. Haya mambo tuyasitishe kwanza. Hebu weka tayari kwanza Kutoka 28. Ya Kutoka 28. Haya mambo tuyasitishe kwanza. Baadaye Mungu akachagua, akaingia katika taifa moja. Na nipata vizuri eh? Mungu akaambia Musa hivi, tafuta katika nitengee taifa la kabila la
Lawi.
Lawi. Mnajua Lawi ni nani? Lawi ni mtoto wa tatu wa Yakobo. Mungu sasa akaambia Musa hivi, hebane, stop mambo ya kila mtu kusimamia. Kuanza leo unitengee watu katika kabila la nani?
La Lawi.
La Lawi. Na sio kabila la Lawi lote, lakini katika nyumba ya nani? Ya
Haruni.
Ya Haruni. Kwa hiyo Mungu sasa akaacha ile ya watu wote. Akasema kuanza leo ambao watafanya kazi ya kikuhani ni tu wale ambao ni wa kabila la nani? La Lawi, katika nyumba ya Kwa hiyo aina ya pili ya ukuhani inaitwa ukuhani wa
Haruni. Kilawi.
Wa Kilawi. Voilà, le sacerdoce lévitique. Ukuhani
wa Lawi.
Ukuhani wa Lawi au wa Kilawi. Eh? Kiswahili bwana. Ukuhani Wa Kilawi.
wa Kilawi.
Hiyo ndio aina ya pili ya kikuhani.
Wa kikuhani.
Sasa hapa maneno ndio inaanzia hapa. Hapa sasa ndo naomba watu wasikilize kwa makini sana. Eh? Umeshafungua Kutoka ngapi huko?
28.
Kutoka 28. Hebu fungua hiyo Kutoka 28.
Mstari wa ngapi?
Nikupe mstari eh? Wacha niangalie vizuri hapa mstari au nenda kwanza katika 29.
Kutoka 29.
Yeah. Anza kwenye mstari wa 5.
29 mstari wa 5 inasema hivi. 29 mstari wa 5.
Soma kwanza hapo. Yes, 29 mstari wa 5.
Kisha twaa hayo mavazi ya kumvika Haruni.
Kisha Twaa hayo mavazi ya kumvika Haruni. Huyo ni Mungu, okay? Huyo ni Mungu ambaye anamwambia Musa. Unapata vizuri hapo eh?
Ndiyo.
Sababu gani? Sababu kuna mavazi ya kikuhani ambalo ni jambo lingine tutakuja kuliongea vizuri. Sababu kuna watu hii dunia watu wanaingia katika mambo mengi sana wasioyajua. Kuna mtu mmoja alinipigia simu, dada mmoja hivi alinipigia simu akasema, sasa baba, mbona mnavaa suti nyinyi wahubiri? Hiyo suti imetoka wapi? Hiyo suti ni mavazi gani? Mungu alisema nyinyi makuhani mvae mavazi yenu ya kikuhani. Sasa kwa nini nyinyi mnavaa suti? Unajua hilo jambo lilinichekesha sana. Hebu twende kwanza hapo, hebu twende tufanye hivi eh? Tuingie kwanza hapo, tuongee kwanza hilo swala la mavazi. Tuko hapa katika ukuhani wa Kilawi eh? Tutaparudi vizuri vizuri baadaye kidogo, lakini tumalize kwanza hili swali la mavazi, sababu hili swali liko kumbe liko katika vichwa vya watu wengi, na mpaka sasa hii makanisa mengi wanapovaa wale makuhani wanavaa Kanzu.
kanzu.
Sasa mpaka unajiuliza hawa watu kwa nini wanavaa hivi? Wanakimbilia katika ukuhani wa Kilawi. Sasa sikiliza, niongee vizuri kabla hujaanza kusoma. Kuna mavazi aina mbili. Kuna mavazi ya wana wa Lawi na kuna mavazi ya Lawi. Ndio mavazi yaliyopo hayo. Mavazi ya wana wa Lawi na mavazi ya Kilawi. Hebu fungua kwanza Kutoka 28 39. Kutoka 28 39.
Kutoka 28 39 yasema hivi.
Hadi 43.
39 hadi 43.
Ndiyo, inasema
Nawe
Nawe
fanya bamba la dhahabu,
fanya bamba la dhahabu
safi na kuchora juu yake mfano wa machoro ya muhuri mtakatifu kwa Bwana. Nawe ulitie hilo bamba katika ukanda wa rangi ya samawi, nalo litakuwa katika kile kilemba, litakuwa upande wa mbele wa kile kilemba, nalo litakuwa katika kipaji cha uso cha Haruni, na Haruni atauchukua uovu wa vile vitu vitakatifu watakavyo vitakasa hao wana wa Israeli katika vipawa vyao vyote vitakatifu, nalo litakuwa katika kipaji chake cha uso siku zote, ili kwamba vipate kukubaliwa mbele za Mungu.
Ndiyo. Ngapi hapo?
Hapo tunaisha kwenye 38.
Okay, endelea.
39 inasema hivi. Na hiyo kanzu,
Na hiyo kanzu
utaifuma ya kitani nzuri,
utaifuma ya kitani nzuri
ya kazi ya urembo, ufanye na kilemba cha nguo ya kitani nzuri,
ya kazi ya urembo, na kilemba cha nguo ya kitani nzuri,
nawe utafanya mshipi wa kazi ya mwenye kutia taraza,
na mshipi ya kazi ya mwenye kutia tarazi, 40.
40. Kisha utafanya kanzu kwa ajili ya wana wa Haruni,
Kisha utafanya kanzu kwa ajili ya wana wa Haruni,
nawe wafanyie mishipi,
na utawafanyia mishipi,
wafanyie na kofia, kwa utukufu na uzuri,
na kofia, kwa utukufu na uzuri.
Nawe mvike huyo nduguyo Haruni,
Nawe mvike huyo nduguyo Haruni. Simamia hata hapo nisikuchoshe kusoma. Mavazi ya wana wa Haruni. Sababu kuna binti moja niulize hili swali kwamba tusivae suti, tuvae mavazi ile ya kikuhani. Nikamuuliza, unajua unachokiongea? Unajua tuko katika ukuhani gani? Ya. Kuna binti mwingine akaja akasema eti mwe mnavaa vazi la rangi moja. Nikamwambia, unajua tuko katika ukuhani gani? Kutokuelewa. Katika ukuhani wenyewe wa Kilawi mavazi yalikuwa hivi. Mavazi ya wana wa Lawi, si ndio hapo umesoma? Mavazi ya wana wa Lawi, kwanza alikuwa anavaa kofia kichwani, sawa? Leo kuko mchungaji anaweza aenda kanisani na anavaa kofia kichwani? Jambo la pili, alikuwa anavaa kanzu nyeupe, inamwanzia huku juu inashuka mpaka huku chini. Jambo la tatu, alikuwa na kamba shingoni, kiunoni, kumlazi, sawa? Jambo la nne, alikuwa na kitu kimeandikwa, alikuwa na kitu kameandikwa hapa hivi, naye pia kitu kama vile kanani kamepita hapa, kameandikwa utukufu kwa Bwana. Hayo ndio yalikuwa mavazi ya wana wa Lawi.
Walawi.
Wana wa nani? Wa Lawi, ndio yao kuingia nayo ibadani. Na hayo mavazi hayakuwa yanatengenezwa kwa kila material. Mungu anaonyesha mpaka material yake hapo. Haikukuwa coton, haikukuwa polyester, haikukuwa hii material hii, haikukuwa hii, ilikuwa ni material yako special, na Mungu anaonyesha mpaka aina ya kuitengeneza. Haitengenezwi na mashini, ilikuwa inatengenezwa na mkono. Hey. Na Mungu mpaka ana detail jinsi gani mtu atakaitengeneza naye atakavyokuwa katika ukuhani wa kila Baada ya mavazi ya wana wa Lawi kulikuwa sasa mavazi ya kuhani mkuu.
Wa Kilawi.
Unaweza ukafungua haraka haraka hapo katika Kutoka 29 hivi, kuanza kwenye mstari wake wa 5.
29 mstari wa 5 yasema hivi.
Wale ambao watasoma wataenda 5 mpaka 38.
5 inasema hivi. Kisha twaa hayo mavazi ya kumvika Haruni.
Mavazi ya Haruni, sawa eh? Mavazi ya kwanza tumeona mavazi ya wana wa Haruni.
Wa Haruni.
Mavazi ya pili sasa, haya ni mavazi ya Haruni mwenyewe, sio tena mavazi ya wana wa Haruni. Hii sasa ni mavazi ya Haruni mwenyewe.
Itie kanzu na joo ya naivera,
Na joo ya naivera, kanzu na joo ya naivera,
na naivera, na kifuko cha kifuani,
na naivera, na kifuko cha kifuani,
na kumkaza kwa huo mshipi wa naivera uliosukwa kwa ustadi,
na mshipi wa naivera uliosukwa kwa ustadi. Na Mungu alieleza huo ustadi wenyewe.
Nawe mvike kile kilemba kichwani,
Baadaye na yeye ana kilemba kichwani,
na ile taji takatifu utaitia katika kile kilemba.
na taji
Ndipo utakapotwaa hayo mafuta ya kutiwa
Ndipo mafuta ya kutiwa
na kumiminia kichwani mwake na kumtia mafuta.
na kumiminia kichwani Hebu usimamia hata hapo nisikuchoshe katika kusoma. Kwa hiyo kuhani Haruni mwenyewe alikuwa anavaa hivi. Niwaeleze kwanza haraka haraka, sawa? Kisha uniambie wewe kama kuna kuhani wako ambaye anavaa hivyo. Kwanza ndani anavaa leso ambayo ilikuwa kama vile kaptura, sawa? Baada ya kuvaa hiyo kaptura ndani, juu ya hiyo kaptura, unanipata vizuri eh? Anavaa kanzu nyeupe. Juu ya hiyo kanzu nyeupe, tuko vizuri hapo eh?
Ndiyo.
Anavaa robe bleu, kanzu ya bleu, sawa eh? Juu ya chini, mwisho wa hiyo kanzu ya bleu hiyo Ile nyeupe si inaishia mpaka humu?
Ndiyo.
Ile ya bleu inaishia mikono yake humu. Kanzu ya bleu. Ile kanzu ya bleu huku chini haifiki mpaka huku kwenye jicho la mguu. Inaishia hapa hivi. Kule mwisho wa ile kanzu ya bleu kuna makengele. Mnapata vizuri eh? Baada ya hiyo kanzu ya blue anavaa kanzu nyingine ambayo inabeba le pectoral d'Aaron de jugement. Hamuelewi ile pectoral d'Aaron de jugement? Ndo ile kitu kilikuwa kinavaliwa hapa. Sawa?
Mm.
Hiyo pectoral d'Aaron de jugement. Na huku mbele palikuwa majiwe ya thamani 12. Kulikuwa yakuti nini nini, diamond pia ilikuwepo. Si mnajua elewa vizuri, tulifundisha wakati tunasoma kuhusu habari za elimu na Tumimu. So, yale majiwe 12 yalikuwa yanawakilisha kabila 12 za Israeli. Na ndani ya yale majiwe 12, sababu majiwe yalikuwa yanafukwa kwenye kitu kama vile kinguo. Sawa? Kisha kile kinguo kinashonwa kwa kwenye kingine kinguo. Sasa mule ndani mule ndio kulikuwa majiwe mengine haya mawili madogo ambayo yalikuwa yanaitiwa Urimu na Tumimu. Sasa yale mengine majiwe mawili yaliyokuwa ndani ya yale majiwe ndio yalikuwa majiwe ya kiungu. Kwa hiyo ukipata ndoto yako unakuja unaongea mbele ya kile kinali cha Haruni, kile cha hukumu. Kama ni ya kweli, jiwe la kabila lako linawaka. Kitu kingine, kuhani mkuu huku kwenye mabega, sawa, alikuwa na vitu kama vile mapete. Hapa kabila sita za Israeli, hapa napo kabila sita za Israeli.
Sita.
Kitu kingine, kuhani mkuu alikuwa na kofia, sawa. Kitu kingine, kuhani mkuu alikuwa pia na kilemba kimepita hapa hivi, nacho kinaandikwa utukufu wa Bwana. Kitu kingine, kuhani mkuu alikuwa na Na chetezo
Na chetero. Chetezo ya kufukiza uvumba.
Ya kufukiza uvumba. Mle ndani wanaweka moto, alafu wanaweka uvumba na yani vile vitu vya harufu nzuri. Hamjafika kwenye kanisa Katoliki eh? Kama mngekuwa mshafika, Mmeona hiyo eh?
Tayari tumeona.
Ile kitu inaitwa chetezo. Sasa niambie, mchungaji nani anaingia na hivyo vitu leo kanisani? Au padiri nani anaingia na hivyo vitu leo kanisani? Kwanza wakikuona na diamond tu hapa, wewe ni risasi tu. Kwa hiyo ni shida tu ya watu kutokuelewa. Haya yalikuwa ni mavazi katika ukuhani wa Kilawi. Na tulisoma sote kwamba ukuhani ukibadilika na sheria zinafanya nini?
Zinabadilika.
Hebu naona uparudilie tena. Waebrania 7:11. Waebrania 7:11.
Waebrania
7:11.
Waebrania 7:11 asema hivi.
Ndiyo. Uanze 11 tu mpaka 17.
Basi kama ukamilifu ulikuwepo kwa ukuhani wa Lawi, maana watu wale waliipata sheria kwa huo. Kulikuwa na haja gani tena ya kuhani mwingine ainuke kwa mfano wa Melkisedeki, wala asihesabiwe kwa mfano wa Haruni? Maana ukuhani ule ukibadilika,
Ukibadilika ukuhani,
hapana budi sheria nayo ibadilike.
hapana budi sheria Nayo
Ibadilike.
Kwa hiyo kila ukuhani hapa ulipobadilika, sheria nayo ilifanya nini?
Ilibadilika.
Ilibadilika. Ona katika ule ukuhani wa jumla hapakukuwa kuhani mkuu. Katika ule ukuhani wa jumla hapakukuwa sheria. Sawa?
Ndiyo.
Sababu tulisema Musa alikuwa na sheria 613.
Na tatu.
13.
Na tatu.
Katika ukuhani wa jumla hapakukuwa sheria.
Sheria.
Yaani kuna vitu vilibadilika ukuhani ulipotoka katika ukuhani wa jumla kuingia katika ukuhani wa Kilawi. Katika ukuhani wa kijumla hapakukuwa na mavazi. Palikuwa mavazi ya kikuhani? Hapakuwa mavazi ya kikuhani. Kila mtu alikuwa anavaa yenyewe, anavaa tu, anaenda anachinja mbuzi yake, anachinja ng'ombe yake. Wakati Nuhu anafanya ukuhani wa kijumla, ulisikia alikuwa na mavazi gani? Hakuna. Wakati Ayubu watoto wake walipokufa kufa, si mnakumbuka? Akaita akachukua nyama akachinja kwa ajili ya watoto wake, labda walifanya dhambi. Wakati Ayubu anafanya ukuhani wa kijumla, ulisikia alikuwa na mavazi gani? Hakuna. Ile ile alikuwa anakutaniwa nayo tu, ile ile tu anachinja nayo. Lakini kuja kuingia katika ukuhani wa Kilawi, mambo Yakabadilika. Katika ukuhani wa Kilawi kukaanza kuwa sasa na mavazi ya kikuhani. Amen. Kwa hiyo na kutoka pia katika ukuhani wa Kilawi kuingia katika ukuhani wa tatu ambao ndio ukuhani wa kifalme. Tena sheria zitabadilika, tutaona huko sasa. Kwa hiyo tunapoambia watu ya kwamba sisi tuko katika ukuhani wa kifalme chini ya utaratibu wa Kimelkisedeki.
Wa Melkisedeki.
Wa Melkisedeki. Sababu ukuhani wa watu wote chini ya utaratibu wa Kimelkisedeki wa kwanza hapakukuwa na mavazi ya kikuhani. Sasa kwa jinsi Mungu anaturudisha mwanzo. Haleluya.
Amen.
Unajua Mungu anaturudisha wapi?
Mwanzo.
Mwanzo. Mungu anaturudisha wapi? Mwanzo. Na mwanzo ulikuwa ni ukuhani wa watu wote, ukuhani wa kijumla ambao haukuwa na mavazi ya kikuhani. Sasa tutaona ili huku mbele baadaye ndio tutaliona vizuri zaidi. Sasa hebu turudi kwetu katika ukuhani wetu wa Kilawi. Fungua Kutoka 28.
Kutoka 28 Mstari wa kwanza yasema hivi.
mstari wake wa kwanza.
28 mstari wa kwanza inasema, nawe
Mungu anaambia Musa, nawe
umlete Haruni ndugu yako karibu nami.
Sababu Musa huku mbele, huku kabla alitembea tembea katika ukuhani wa kijumla. Sasa ikafika hatua Mungu akastopisha. Akaanza sasa na Musa mwendo mpya katika ukuhani wa Kilawi. Akaambia sasa Musa,
nawe umlete Haruni ndugu yako karibu nami, na wanawe pamoja naye,
miongoni
mwa wana wa Israeli,
ili
anitumikie katika kazi ya ukuhani.
Kazi ya ukuhani. Alitumikie katika kazi ya ukuhani. Twende.
Haruni na Nadabu.
Subiri niandike hapo. Sikia watu walioitwa na Mungu ili wamtumikie katika kazi ya nini?
Ya ukuhani.
Twende, niambie. Wa kwanza ni Haruni Pole pole hapo.
Haruni. na Nadabu.
Haruni, wa pili ni Nadabu
Nadabu. na Abihu.
Okay. Watatu ni Abihu.
Abihu. Eleazari.
Wa nne ni Eleazari.
Eleazari. Na Itamari.
Na watano ni Itamari.
Itamari. Wana wa Haruni.
Hebu fungua sasa Waefeso 4 sura yake ya 11. Hii ndo kazi ya kwanza ya ukuhani ya Kilawi. Walikuwa watu wangapi? Watano. Na kazi ya kwanza ya Kilawi katika ukuhani wa kifalme chini ya utaratibu wa Kimelkisedeki pia waliitwa watu wangapi? Watano. Mnajua maana yake nini? Nitawaelezea. Hebu soma kwanza hapa.
Waefeso ngapi?
Waefeso 4:11.
Waefeso
4:11.
Waefeso 4:11.
11. Yes. Hujaona Waefeso?
Bado nataka kufika hivi.
Au nisome
Waefeso tayari nimepaona.
Okay, Waefeso 4:11.
Waefeso 4:11 yasema hivi.
Okay. Hebu subiri kidogo hapo nieleze kitu fulani. Hapa ambapo tumesoma katika Kutoka. Sawa? Ni mara ya kwanza Mungu anaita wanadamu katika ukuhani wa Kilawi. Sawa?
Ndiyo.
Mungu anamtenga Lawi amtendee kazi katika kazi ya kikuhani. Sasa hivi tunataka soma mahali ambapo Mungu anaita mwanadamu pia mara ya kwanza katika ukuhani wa kifalme. Sababu ukuhani wa kifalme maana yake utaratibu wa Kimelkisedeki, si ndivyo? Aha, soma sasa.
Waefeso 4:14 nasema hivi.
11.
11 inasema hivi. Naye alitoa wengine kuwa mitume.
Sikiliza sasa. Alitoa wengine kuwa Mitume?
mitume.
Yaani mitume ni Haruni. Wengine
na wengine kuwa manabii.
Manabii. Manabii. Wengine kuwa
na wengine kuwa wainjilisti.
Wengine kuwa wainjilisti.
Na wengine kuwa wachungaji.
Wengine kuwa Eliadhiri wachungaji.
Na walimu.
Na wengine kuwa walimu. Na mnajua nyote tano katika hesabu za kiungu, dans la numérologie chrétienne, tano ni hesabu za kibinadamu, si ndivyo? Eh? Katika hesabu za kiungu kuko moja, kuko tatu, kuko tano, kuko sita, kuko saba. Si mnaelewa hapo eh?
Mm.
Hizi ni hesabu za kiungu eh?
Mm.
Moja mnajua ni nini? Tatu mnajua ni nini? Tano ni hesabu ya kibinadamu.
Mm.
Mnapata vizuri?
Mm.
Kwa hiyo sasa hapa ndo kunalala siri ya wito wa pili wa Mungu. Huu ndo wito wa kwanza wa Mungu, huu ndo wito wa pili wa Mungu kwa wanadamu kumfanyia kazi. Haya ni maneno hata malaika wanakuja kukaa chini kusikiliza haya mafundisho. Mnajua hata malaika wanakujaga kuja kusikiliza mafundisho. Wanakuja na wao wanakaa kwenye benchi pale, na wao wanaenda wanapata elimu, wanarudia vizuri, wanasema baba, tumefundishwa sana huko. Sababu haya wao unafikiri haya mafundisho haya ni mafundisho mazito. Hata malaika hao ambao wanapita pita hawa wanafika hapa kwenye darasa wanakaaga chini pale, wanasema wacha kwanza tukae hapa tusikilize mambo ya ajabu sana haya. Na wao wanakaa chini wanasikiliza mafundisho, wanasikiliza mafundisho, wanarudi wanaambia malaika wenzao kule, bana, duniani ya, kuna watu wanasambua vitu kule, hey, twende kwanza tukamuone. Na wao wanakuja kwanza kusalimiana hapa. Sababu haya ni mambo mazito. Okay, hebu rudi katika kitabu chetu cha Kutoka.
Kutoka 28.
Yes, 28. Tulisema uanze mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza inasema hivi.
Ndio.
Nawe
Mungu anaambia Musa. Sawa eh? Akaambia Musa eti nawe
Umlete Haruni ndugu yako karibu nami na wanawe pamoja naye miongoni mwa wana wa Israeli,
umlete Haruni ndugu yako karibu nami miongoni mwa wana wa Israeli,
ili anitumikie katika kazi ya ukuhani.
ili anitumikie katika kazi ya ukuhani. Sawa eh? Mungu sasa akageuza yale mambo ya kila mtu kuwa kuhani, ya kila mtu kuwa kuhani. Mungu akafanya nini? Stop.
Akastopish.
Akachagua tu kabila hili moja ambalo ni kabila la Walawi.
moja Walawi.
Na hilo kabila la Walawi sio kabila lote tena, akachagua nyumba hii moja ambayo ni nyumba ya Haruni.
moja
Ina maana kuna shurti tatu ili uwe kuhani katika ukuhani wa Kilawi. Kuna shurti hizi tatu ili uwe nani? Kuhani. Shurti ya kwanza ili uwe kuhani katika ukuhani wa Kilawi, shurti ya kwanza uwe mwanamemba wa familia ya Haruni. Sawa?
Mm.
Uwe mtu
wa familia ya Haruni,
wa familia ya Haruni. Kama wewe si wa familia ya Haruni, hata uwe mzuri jinsi gani, huwezi kuwa kuhani. Katika ukuhani wa Kilawi ndio hivyo. Huwezi. Sasa si kwamba eti tu sababu uko wa kabila tu ya Haruni tu uwe uko mtu wa familia ya Haruni tu, yani utakuwa kuhani. Hapana. Shurti ya pili, mpaka uwe umechaguliwa na Mungu. Mpaka uwe umechaguliwa na nani?
Na Mungu.
Umechaguliwa na Mungu. Uwe umechaguliwa na Na Mungu.
Mungu.
Kwa hiyo sio kila mtu tu sababu tu uko wa kabila la Kilawi tu na mie niko kuhani. Sababu tuko tu wa nyumba ya Haruni tu na mie niko kuhani. Hapana. Jambo la tatu, sio tu sababu ulichaguliwa na Mungu tu. Unaona kule, basi mimi nishachaguliwa na Mungu, maana yake niliona maono niko mchungaji, maana mpaka tena ufanyiwe consecration. La tatu, uwekwe wakfu. Hey. Uwekwe Wakfu.
wakfu.
Huwezi kamwe kuanza kazi ya Kilawi kama hujaeneza hizi shurti tatu. Mnapata vizuri hapo eh? Shurti ya kwanza, uwe mtu wa familia ya Haruni. Yaani huku mtu wa kabila la Lawi.
Lawi.
Shurti ya pili, Uwe umechaguliwa na nani? Na Mungu.
Na Mungu.
Na shurti ya tatu, uwe umewekwa wakfu.
Wakfu.
Tunaweza ongea kidogo hapa kuhusu kuwekwa wakfu, kuwa consacré, kuwekwa wakfu. Bwana we, Bwana we, Bwana we. Katika kuwekwa wakfu, sikiliza kwa makini hapa. Kuna kitu nataka niongee hapa, kitu kizuri na kizito sana. Katika kuwekwa wakfu, moto unataka isha kwenye maiki. Katika kuwekwa wakfu, yeah! Kuna mambo matatu katika kuwekwa wakfu. Sawa? Kuna mambo mangapi?
Matatu.
Matatu katika kuwekwa wakfu.
Wakfu.
Da, yaani huo moto utanisumbua. Nilikuwa nataka niongee polepole hapa ili watu wasikie waelewe. Jambo la kwanza ni sept éléments de la consécration. Tutaitaje kwa Kiswahili hiyo?
Vitu saba kwa ajili ya kuwekwa wakfu.
Okay, vitu saba kwa ajili ya kuwekwa wakfu. Kitu cha kwanza, un jeune taureau,
Mwana kondoo, mwana ng'ombe.
mwana ng'ombe. Kwa wewe kuwekwa wakfu, kitu cha kwanza unaleta mwana ng'ombe.
Ng'ombe.
Kitu cha pili, deux béliers,
Ndama wawili.
ndama wawili. Hivi tunafuata vizuri eh? Kitu cha tatu, mikate isiyotiwa chachu. Hapo nimesoma Kiswahili eh? Okay, mikate isiyotiwa chachu. Kitu cha nne, gâteau sans levain sur l'huile. Gâteau sans levain. Gâteau utasema nini? Kama vile gâteau sio chapati, gâteau ni kama andazi vile kama. Kitu cha nne, galette sans levain plongée dans l'huile. Galette sans levain. Ba.
Waswahili watajua.
Waswahili watajiuliza huko. Na kitu cha saba, les parties, zile sehemu za wale wanyama. Si tulisema wanyama wawili eh? Eti kuna sehemu za wale wanyama ambazo utaweka dans des corbeilles, kwenye jalala. Hiyo ndo kitu cha kwanza katika kuwekwa wakfu. Sehemu ya kwanza hiyo. Sehemu ya pili katika kuwekwa wakfu ni procédure de la consécration. Pia kuna mambo manne. Jambo la kwanza, ili kuwekwa wakfu uwe kuhani, lavage du corps,
Kuoshwa mwili.
kuoshwa mwili. Aruni anakuchukua, anakuvua manguo, yeye anakuosha. Wewe wote anakuosha. Ndo maana Yesu wakati kabla hajaanza kazi alienda kubatizwa. Wakati anaenda kubatizwa, Yohana Mbatizaji akasema, hapana, siwezi kukubatiza, wewe unibatize. Yesu akaambia Yohana, hapana, ni bora tutimize kila haki.
Andiko.
Unafikiri haki gani wewe? Ni ile haki ya kuoshwa kabla ya kufanywa kuwa kuhani mkuu au kuwa kuhani. Ndio maana ilibidi Yesu kwanza aoshwe. Unafikiri Yesu alibatizwa ili sababu ya kuondoa dhambi? Hapana. Unafikiri Yesu alibatizwa sababu ya toba? Hapana. Yesu alibatizwa ili kutimiza haki ambayo ni jambo la pili katika kuwekwa wakfu kabla ya kuanza kazi ya kikuhani. Maana yake uoshwe na yule atakaye kuweka wakfu. Sasa haya mambo katika ukuhani watatu hayapo tena. Hawa watumishi ambao tunawekea wakfu hapa kwetu, wanafikiri tunawaingiza mshamba tunaweza kuwaosha? Hapana. Lakini kuna makanisa bado yanafanya haya mambo hii ambayo yanaosha watu. Mchungaji anakuosha. Kwa hiyo nimeshasema il y a trois choses dans la consécration. Katika kuweka mtu wakfu kuna mambo matatu. Jambo la kwanza ni zile elema saba, nimeshazitaja zile element 7. Sawa? Jambo la pili ni procedure sasa ya kukuweka wakfu. Na katika procedure ya kukuweka wakfu pia kuna mambo manne. Katika mambo manne hii, la kwanza ni kukuosha. Sawa? Ule kuhani anakuosha. Hapana wewe peke kujiosha, yeye anakuosha. Ndio mfano leo wa kubatizwa. Okay. Jambo la pili ni kuvaa nguo za le vêtement sacré, nguo takatifu. Sawa? Huwezi, baada ya wewe kuoshwa unavalishwa sasa mavazi matakatifu.
Matakatifu.
Jambo la tatu ni l'onction d'huile ou onction sacrée. Wanakumiminia nini?
Mafuta.
Mafuta. Na jambo la nne, imposition des mains sur les animaux et non sur toi.
Imposition, anaweka mikono juu ya wale wanyama uliowaleta. Si uleta wanyama wawili? Okay, kuhani anaweka mikono yake juu ya wale wanyama.
Wanyama.
Na jambo la tatu sasa, si nisema ni mambo matatu, eh? Jambo la tatu katika kuweka mtu wakfu ni muda. Hiyo process yote inafanyika muda wa siku 7 ili uwekwe nini? Wakfu. Ni muda wa siku ngapi?
7.
7. Jamani, wacha tuishie hapa kwa leo. Tutaangalia vizuri sasa katika ukuhani wa Kilawi katika episode ya pili. Lakini kwanza hapa mmeshaelewa kiujumla kwamba ukuhani wa Kilawi ni ule ukuhani ambao hey, moto umeshaisha. Haya, tusimamie hapa. Tutaendelea baadaye.